نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو الحي الذي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمدا رسول الله، أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ومنذ قال له ربه اليوم أكملت لكم دينكم، ومنذ قال له ربه يا أيها المدثر قم فأنذر، فقام فأنذر وبلغ وأدى الأمانة كاملة، ولم يذق طعم النوم والراحة حتى قال له ربه اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه، واعلموا يرحمكم الله أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه الكريم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kutaka ziada za rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tuzione neema zake na tuzishukuru, tuyaone makatazo yake na tuache, na tuyaone maamrisho yake tuyafuate. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu mtukufu anatuambia katika kitabu chake kitukufu kwamba nashikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarakane. Na zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu pale mlipokuwa maadui, Mwenyezi Mungu akaziunganisha nyoyo zenu na mkawa ni ndugu. Ndugu zangu katika imani, leo tupo katika siku ya Eid al-Fitr, na kila kilichotendeka kama ibada katika siku ya leo kinaashiria umoja.
Kila kilichofanyika kinaashiria umoja. Basi tuchukue mazingatio katika ibada za Mwenyezi Mungu ili tuwe wamoja pia katika nafsi zetu. Huwezi ukasema nimeswali Idi peke yangu, haiwezekani. Lakini ukisema tu ninakwenda kuswali Idi, inajulikana kwamba unaenda kuungana na Waislamu wenzio kwa ajili ya ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameiamrisha. Tuangalie jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha kuwa wamoja. Tuangalie ni namna gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoufananisha Uislamu au alivyowafananisha waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muumin kwa muumini mwenzie, Muislamu kwa Muislamu mwenzie ni kama mwili mmoja. Sehemu yoyote katika mwili ikiwa na maumivu, basi itasababisha mwili wote kukesha na homa. Ndivyo tunavyopaswa tuwe Waislamu, kwamba la Muislamu mwenzio kama ni la kufurahisha, basi likufurahisha na wewe. Kama ni la kusikitisha, basi usikitike pamoja na yeye. Ndugu zangu katika imani, tunapokuwa tunaziangalia sheria za Mwenyezi Mungu au maamrisho ya Mwenyezi Mungu au ibada za Mwenyezi Mungu, kila ibada ya jamaa ndiyo ina fadhila kubwa zaidi. Kila ibada ya pamoja ndiyo ina fadhila kubwa zaidi. Hii ina maana kwamba sisi Waislamu tunapaswa tuwe wamoja. Sisi Waislamu tunapaswa tuwe na kauli moja, kama alivyokuwa mtume wetu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja, basi na sisi tuwe wamoja. Ndugu zangu katika imani, kama kuna suala ambalo leo linatuvunja nguvu Waislamu, hakuna kama mifarakano. Kama kuna jambo ambalo linatufanya sisi tuonekane hatufai, hakuna kama magomvi yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Kama kuna jambo ambalo linatudhoofisha Waislamu kimaendeleo, hakuna kama kila mmoja kulia na lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi jinsi tunavyoishi. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, wala msiwe kama wale ambao wamefarikiana wakakhtilafiana. Tunakatazwa haya mambo, tunakatazwa, lakini ndio sisi Waislamu tunayabeba leo. Hakuna aliyekamilika, kila mwanadamu ana kasoro zake. Aliyekamilika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa ukishindwa kuuchukulia udhaifu wa mwenzio, ukamhukumu, ukaachana naye, ukamwacha peke yake, basi elewa kwamba hata na wewe hutofanikiwa. Ikiwa tuna tabia ya kuhukumiana, ikiwa tuna tabia ya kufarakana, basi ni tabia ambazo Mwenyezi Mungu hawezi kuzitilia baraka zake, wala hatuwezi kuwa na maendeleo. Maendeleo yetu sisi Waislamu yanategemea umoja wetu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu katuambia tushikamane Na kamba ya Mwenyezi Mungu. Kamba ya Mwenyezi Mungu, maana ya Uislamu.